Habari mtazamaji wa Maelezo TV, karibu katika kurasa za msemaji katika mitandao rasmi ya msemaji mkuu wa serikali ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Kwa siku ya leo tunaangazia siku ya Muungano, ambao huu ulikuwa ni muungano ambao umetimiza miaka 57. Ni muungano wa nini? Huu ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Hapa mtoto alizaliwa ambaye ni Tanzania. Kwa sasa amefikisha umri wa miaka 57, si haba, ambapo huadhimishwa kila tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka. Na mwaka huu hakuwepo na sherehe na badala yake ilifanyika kongamano ambalo lilifanyika jijini Dodoma. Kati ya mengi yaliyojiri siku hiyo ya Jumatatu, siku ya maadhimisho ya Muungano, tuangalie mambo mawili tu, nikianza na salamu kutoka kwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu. Anasema, nawatakia Watanzania wote heri katika kuadhimisha miaka 57 ya Muungano. Tuadhimishe siku hii huku tukitafakari juhudi tulizozifanya kulijenga taifa letu. Wajibu ulio mbele yetu ni kuhakikisha tunadumisha amani, upendo na mshikamano. Jambo la pili ni msamaha kwa wafungwa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa inaonyesha kwamba alitoa msamaha kwa wafungwa wapatao 5001. Moja kwa moja sasa twende katika maoni kwa uchache tu. Naanza naye MC_Msami_event mwenyewe ameweka alama hii hapa kwamba amekipenda kile kilichotolewa na Mama Samia. Wenzetu wanasema makopa kopa. Lakini Haji Hamisi Khalfan anasema hongera sana, alhamdulillah. Next Level Music ameweka alama za moto. Nyamoga Juhudi anasema kazi iendelee. Idi Mfunda anasema Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunakushukuru kwa kututakia heri ya miaka 57 ya Muungano. Mkenda Emmanuel anasema asante sana na Mungu akubariki katika kipindi chako, tufikie muungano kamili na changamoto ziishe zote. Mimi nakuamini ni chaguo la Mungu. Hila Libunga tu anasema kwanza uwazi na ukweli, uwajibikaji na uadilifu wa maadili ya kazi katika utumishi wa umma kwa uzalendo wa kuchapa kazi zaidi mpaka uchumi wa kati zaidi, itawezekana tu kwa uwezo wa Mungu, tutafika mbali zaidi. Dr. Zak anasema Mungu ibariki Tanzania. Kicheche anasema haleluya. Lakini huyu Msauza ambaye anatufungia kurasa zetu za msemaji leo anatuambia blessed be our country Tanzania. Asanteni sana wote ambao mmetembelea kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali ambazo ni Twitter, Facebook na Instagram. Nikusihi uendelee kuitazama Maelezo TV kwa habari mbalimbali. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane tena wakati mwingine.